Huyo ni ndugu yako. Kwa hivyo wenzetu wenye albinism wamebarikiwa kupata ndugu wapya. Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam inatarajia kuanza kuzalisha umeme kwa kutumia taka ili kupunguza mrundikano wa taka kwenye manispaa hiyo. Unajua ni kwa namna gani umeme huo utazalishwa? Fuatana na taarifa ya Recho Chizoza ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Ukizungumzia jiji la Dar es Salaam, kwa kiasi kikubwa unaigusa manispaa ya Ilala, hasa katika maeneo yaliyopo katikati ya jiji hilo likiwemo soko la Kariakoo na hata ikulu ya Rais Magufuli. Ikiwa ni mkakati wa kuliweka safi jiji hilo na kuunga mkono kampeni iliyozinduliwa na Rais Magufuli, meya wa manispaa ya Ilala Charles Kuyeko amesema wana mpango wa kuanza kuzalisha umeme kwa kutumia taka zinazozalishwa wilayani humo zikiwemo za machinjioni.
Tunataka kuingia mkataba na makampuni yanayochakata uchafu. Nikisema hivyo nadhani mnaelewa. Kuchakata uchafu maana yake watakuwa wanatafuta uchafu mahali popote ulipo, ni malighafi kwao. Watakuwa wanatengeneza umeme, wanatengeneza gesi, halafu wanatengeneza na umeme.
Clouds TV ikataka kujua mpango huo umefika katika hatua gani.
Ziko kampuni kadhaa zimeshafika tatu zinazoonyesha nia. Kwa hiyo tutakaa, tutachagua ni kampuni gani yenye uwezo baada ya kuchunguza na kujiridhisha ubora wao huko walikotoka na kazi walizokwisha zifanya mahali pengine.
Kufuatia kuwepo kwa baadhi ya mipango inayowekwa na kutotekelezwa, mmoja wa wananchi akatoa angalizo.
Ni vitu vingi vya nchi hii vinaishia kwenye makablasha, tatizo lake taifa letu. Vitu vingi vinaishia, nchi ina mipango mizuri sana lakini yote iko kwenye makablasha tu. Sasa wakianzisha jambo watekeleze. Unajua kiongozi mzuri unatakiwa anapolianzisha jambo ulisimamie ili liishi.
Meya huyo wa Ilala pia amesema wana mpango wa kuweka ulinzi kwenye maeneo yote yaliyowekwa urembo wa barabarani zitakazokuwa zikimwagiwa maji muda wote ili kutunza mazingira.
Na wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA umeingia makubaliano na benki ya NMB kuwawezesha wafanyabiashara walioko mikoani.